Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 16, anasema nitaweka uadui. Yaani alijua ili tumshinde shetani hatupaswi kuwa na urafiki naye. Halo? Ili tumshinde shetani, mbinu ambayo au jambo ambalo au silaha ambayo Mungu aliona nisipoweka hii hawa siwapati, akaweka uadui. Lakini sasa hivi shetani amekuwa ni rafiki, amejiingiza kama rafiki. Ninayasema haya wazi wazi. Ili uwe na pesa hauhitaji kuwa Freemason. Dunia yote na ijue Freemason hawana hela, wala waganga wa kienyeji hawana hela, wala hawawezi kukuongoza kuchimba madini sehemu fulani. Hawana uwezo huo. Walichonacho wao ni mauzauza, hicho tu ndicho anacho. Walichonacho wao ni mazinga ombwe. Kwa hiyo akikupa pesa ni mazinga ombwe hayo, akikupa mali ni mazinga ombwe hayo. Pesa nzuri ni ile unaotafuta kwa jasho, kama Mungu alivyosema, mtakula kwa jasho, na ni tamu sana kuitumia pesa ya namna ile. Lakini hizo unazolala usiku unawaza kesho muue nani, ni mazingaombwe. Kwa hiyo shetani anapokaa anaweka mpango mkakati wa kuhakikisha ya kwamba muda mchache alionao anautumia ipasavyo. Anakutazama tangu mimba yako inachukuliwa, anatazama tangu kuzaliwa kwako, anatazama mpaka maisha yako, akiyapima akasema mene, akapima tena akasema mene, akapima tena akasema tekeli, peresi umeenda. Shetani amekuwa akieneza sera za uzushi, sio kwa kanisa tu, bali kwa washiriki pia walioko katika kanisa. Anaweza akaonekana mtu mmoja dhaifu, amechoka, ukasikia huyu ana ukimwi huyu. Kwa nini umesema hivyo? Kwenye kwaya ya vijana ametoka na wote wote, tena wote wana mimba zake. Utakaa miezi 9 hakuna binti atakayezaa. Utakaa miezi mingine hautaona mtoto aliyesingiziwa. Utakaa miaka na miaka hautamsikia anatumia ARV. Ila kwa sababu ya sera mbovu chafu ambazo shetani ameweka kwa mawakala wake, akiwatumia kushambulia watu katika kanisa lake, akiwatumia kushambulia wachungaji, akitumia kushambulia washiriki, akitumia kushambulia kanisa. Kanisa limepigwa ganzi fulani, limepigwa ugonjwa fulani, limebaki katika hali ya taharuki. Ni kwa sababu wapo mawakala wa shetani katika kanisa. Ni kwa sababu waliopewa uwakala ili wawahubiri watu ulio ukweli, wahubiri watu iliyo safi, wahubiri watu injili ya kweli, hawatimilizi wajibu wao. Wanaposema nitakwenda, wanaenda ndio, lakini hawajihusishi. Wanapojihusisha, wanajihusisha ndio, lakini sio kwa mujibu wa mkataba. Wana yao, wana makusudi yao, wamebeba ajenda zao. Jambo linalosababisha moyo wa mwanadamu uwe katika vita ya kimaamuzi kila dakika, kila sekunde. Ninasoma kwenye kitabu cha Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa wa 266. Anasema fanya vita kila hatua, rusha, shambulia kila hatua, wafanye waonekane wahitaji, kwa sababu tunawachukia mno. Wakina nani wanaochukiwa?
Waadventista wa Sabato. Kitabu kinasema kwa sababu wanapokusanyika kufanya mikutano wanahatarisha ufalme wetu, kwa sababu wanafanya jitihada ili kuwavuta watu kutoka kwetu waishike sheria ya Mungu ambayo tunaichukia mno. Rafiki, ninazungumza na wewe katika hali ya utulivu sana. Shetani sio kiumbe cha kawaida. Shetani sio kiumbe cha teke teke ngumi kule. Shetani ni malaika wa vita. Shetani ni mjuzi na mjuvi katika masuala ya vita. Asichukuliwe poa. Taswira ya Mungu imechafuliwa. Ni kwa sababu mawakala waliopewa dhamana ya kuuza bidhaa za ufalme wa Mungu hawana time na kazi yao. Ni kwa sababu mawakala waliopewa mkataba wa kuifanya kazi ya Mungu hawana time na kazi ya Mungu, hawana muda. Na kama wakiamua kuifanya, wanafanya tu basi bora iliende. Lakini sikia rafiki, Mungu wetu ameonyeshwa na kuwasilishwa kama ni Mungu katili mno, Mungu asiyejali, Mungu asiyetimiliza ahadi zake. Na mafundisho yake yanaonekana kuwa ni ya uongo. Si kwa sababu ndivyo yalivyo, bali kwa sababu tumefanya isivyokusudiwa, tukajikuta tunaingia katika uongo wa shetani. Kila mmoja amepoteza wajibu wake. Kila mmoja amepoteza moto wake. Mambo yanaamliwa kwa kura siku hizi. Halo? Mambo yanaamliwa kwa kura siku hizi. Na wengi wape. Linakuja vuguvugu la ndoa za jinsia moja. Lipo na linaendelea kuwapo. Linaamliwa kwa kura. Haijalishi unaongea hoja kiasi gani kulipinga. Ila wengi wakishalikubali, basi sisi sote tumelikubali. Mwanadamu amepoteza utashi. Mwanadamu ameuza kitovu cha fikra zake. Mwanadamu amepoteza ubinadamu wake. Mwanaume akaingiliwa na mwanaume mwenzake. Akipita mtaani anajitingisha kama mwanamke. Yanayofanyika sasa ni mambo ya aibu, na usitegemee wala usitulie. Ukihisi mwanasiasa atasimama akemee, kama wewe wakala wa Mungu aliye hai hautakemea. Kama wewe hautajitokeza mbele kusema hapana. Kwa nini hapana? Kwa sababu hii dunia ni ya Mungu wangu. Ninatetea sera za ufalme wa mbinguni. Hapana, yani HAPNA. Isaya sura ya 5 mstari wa 20. Naomba nisomewe. Isaya sura ya 5 mstari wa 20.
Anasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema,
Ole wao, ole wao wanaosema kwamba uovu ni wema
na kwamba wema ni uovu,
na wema ni uovu,
watiao giza badala ya nuru,
wanaotia giza badala ya nuru,
na nuru badala ya giza,
na nuru badala ya giza,
watiao uchungu badala ya utamu,
wanaoweka uchungu badala ya utamu, na utamu badala ya uchungu.
na utamu badala ya uchungu,
Ole wao, ole wao. Zamani Pastor ametoka kutufundisha hapa na ametuambia kuhusu zamani.
Kila mmoja ana zamani yake hapa. Zamani sana, zamani sana ilikuwa ukifanya kosa kwenye jamii akakukuta mtu yeyote, alikuwa anakukamata, anakuchapa, anakuchapa mpaka unachapika. Halo? Na kisha anakuchukua mpaka kwa wazazi wako mguu kwa mguu. Kama hana muda anasema nenda kwa baba yako na kwa mama yako, kamwambie, kamwambie nimekutana na Pastor Hamisi, ndio amenichapa, amenichapa, nimechapika. Haiishii hapo. Baba naye anakukamata, anakuweka juu ya magoti yake, anakuchapa, anakubamiza kama anaua nyoka. Halo? Atakayekuja kukutoa hapo ni mama tu kwa kukuokoa, lakini akikuikiza nyuma anakupiga bonge la mfinyo kwenye mapaja. Unanitia aibu. Kwa hiyo jamii inakuadhibu, baba anakuadhibu, mama anakuadhibu. Utaponea wapi? Ni wapi utoke ukafanye ujinga mahali ambapo mzazi wako hayupo? Jamii ya leo, piga mtoto wa mwenzako, gusa mtoto wa mwenzako. Hello? Sijui ni watoto wa ndagu, sijui ni wadawa. Hata baba kuna mtoto hamgusi, hata mama kuna mtoto hamgusi. Hey, ninaposimama katika vilele hivi vya Kayenze, ninaitisha jamii yote katika msingi wa wakala wetu, tumepewa kuitangaza tabia ya Kristo. Tuseme hapana, tuseme haiwezekani, tuseme hili liko kinyume na maandiko. Mambo yanaamliwa kwa kura. Ushoga, ndoa za jinsia moja, mwanamke kuoa mwanamke mwenzake. Utasikia watu, mbona kanisa alisemi? Mbona hatusikii tamko? Tamko gani ambalo haliko katika maandiko? Halo? Tamko gani ambalo halijaandikwa mpaka kanisa lije liseme hapa Kayenze asiolewe mtu yoyote na mwanaume mwenzake? Haitakuja kutokea. Nehi HPNA. Vita inaendelea. Shetani anatushitaki kwa kubeza katika mambo yale manne ambayo tuliyataja. Anasema mshitaki wenu anatushtaki kwa kubeza. Kinachofanyika ni hiki: kama unalala lala, huenda huu sio wakati wako. Kinachofanyika ni hiki: Mungu anaonekana kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Nashangaa kuona unafungua. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Baada ya shetani kumchochea Hawa, akaanza kuwaza kishetani, akaanza kula kishetani, kutenda kishetani. Mungu anapojitokeza, jamani, vipi? Shetani ni nini alikifanya? Halo, ni nini alikifanya? Alikimbia, akajificha mbali, akamwacha Hawa atoe maelezo. Ndivyo shetani anavyokufanyia na ndicho atakachokifanya. Atakapokuingia ukafanya jambo ambalo alikusudia ulifanye, Anachokifanya ni kukuacha. Shetani sio mtetezi, Mungu pekee ndiye anayetutetea. Shetani sio mwokozi, ni Kristo pekee ndiye anayetuokoa. Ni Kristo pekee ndiye anayesema mimi ni wakili, mimi mtetezi wenu, ninasimama mbele ya kiti cha Baba yangu kusema ya kwamba damu yangu, damu yangu, damu yangu, damu yangu. Baba, mwachie huyo damu yangu. Hiyo sio kazi ya shetani. Yeye humfanya mtu kuwa mdhambi. Akishaanguka anakimbia na kumbeza Mungu. Anayasema maneno haya, sikia, huyu ni mfuasi wa Yesu Kristo. Kuna jamii fulani fulani ukipita huko, kama hujavaa hijabu, wale makaka wa huko utasikia Bwana Yesu asifiwe, na wewe umesema amina, hukuelewa ninalolisema. Iko hivi, kina dada, kina mama, watoto wa Kiadventista Kisabato, rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari. Hata tokea malaika hapo angani aje akwambie rudi kwenye mstari. Tuna mambo ya siri ya giza mno. Unakuja kanisani, unajua kabisa simu yako ina picha chafu za ngono. Unakuja kanisani, unajua wazi ya kwamba unayo ilizi. Unakuja kanisani, unajua wazi ya kwamba jua likizama unapaa na unatusumbua mno. Mchungaji, niombee, miguu inauma. Inauma mchana, usiku unatumia nini? Huyu ni mfuasi wa Yesu Kristo anayefuata neno lake. Nimepoteza hii nukuu, sikunukuu ni kitabu gani, lakini iko katika vitabu vya Ellen G. White. Kwa hiyo unapomaliza wakakukamata, anakuchukua anakupeleka mbele za Mungu, anasema huyu ni mfuasi wa Yesu Kristo anayezishika amri zake. Kwa hiyo Mungu anabezwa, Mungu anasimangwa kwa sababu ya maisha unayoyapitia. Umevaa suti nzuri, lakini shati lililoko ndani yako unajua kabisa hujalinyosha na linafichwa na koti ulilolivaa. Hello? Hivyo vingine sitavitaja. Una nini moyoni mwako? Una nini moyoni mwako? Kwa hiyo anafanya huku akionyesha matendo yako ya kwamba huyu ni Mkristo safi, Mwadventista msabato, mfuga fisi. Halo, ni Mwadventista msabato, Mkristo mtengeneza ndagu, Mwadventista msabato, Mkristo mchawi, Mwadventista msabato, Mkristo anayekula hela za vikoba na zile za pamba na zile za umoja wa nini. Ni Mwadventista msabato, mwalimu huyu, mwalimu huyu, hey! Mwalimu wa nyimbo, mwalimu wa kwaya. Sijajua kwa nini mnawaandama sana walimu wa kwaya. Vipi kuhusu mafundi mitambo? Na wale waazini ambao siku hizi wamejigundulia. Ninazungumza mbali kupitia chaneli yetu pendwa, na wale wote wanaotufuatilia. Kumegeuka, kumeibuka mfumo wa watu wanakusanya pesa za kanisa siku ya Jumamosi, hazipelekwi benki. Wanaziingiza kwenye vikoba vyao, wanaziingiza kwenye mitandao yao ya kifedha, zinafanyiwa kazi, hela inaingia Ijumaa. Na msipokuwa makini haingii na hiyo ya Jumamosi nyingine pia inaingia huko huko. Hela inakuja kuingizwa kwenye akaunti ya kanisa wakati wa taarifa. Kitakatifu cha Bwana kinapaswa kuwa katika ghala ya Bwana. Acha. Acha.
Maisha yetu yanamfanya Yesu haishi au akae katika hali ya kudharaulika. Waimbaji wanasema anaponda nyundo moyoni, lakini ana maumivu huyu. Anapotazama maisha ya double standards tunayoyaishi, maisha ya ndumila kuwili, ndio double standard. Maisha ya ndumila kuwili tunayoyaishi, anapima na jinsi anavyosikia sauti ya shetani ikija masikioni mwake, anasema huyu mtu wako, huyu mtu wako, huyu jamaa anakupenda, huyu jamaa anakujali, anaifanya kazi yako barabara, huyu ni mzee wa kanisa, lakini kwa nini ulifanya tambiko wakati wa kufungua nyumba yako? Nyie mnatuloga mpaka kwenye meza ya Bwana. Mkitengeneza mkate mnautengeneza kweli kweli mpaka upande wa pili. Mpaka inafikia hatua kwenye ibada mtu anatoa wazo, mnatupa vimikate vidogo mno. Wewe, mwili wa Kristo unataka mkubwa ule wote mwili, tuglasi tudogo. Kwa nini tusiwe tunakuja na glasi zetu? Njoo nayo. Kama mimi ndiye ninaendesha huduma hiyo, nitakupa shetani wewe ikupalie. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36.
36 Biblia inasema,
usisome. Nashukuru. Yesu anayaona makutano. Yesu anawaona watoto, anawaona wakina dada, anawaona wakina mama, anaona kina baba katika ngazi zao zote. Anasema wamechoka, wana njaa hawa, wametawanyika, wanahitaji kukusanywa hawa, wanahitaji kulishwa hawa, wana kiu, wanahitaji maji ya kunywa. Wapo watu wametulia tu sehemu fulani, wanasubiri neno lako lipate kuwaokoa. Wako watu wametulia sehemu fulani, wanasubiri neno lako lipate kuondoa kiu yao ya kumjua Bwana. Wapo watu wana mizigo, wanatamani ujitokeze, unyoshe mkono wasaidie. Uko bize na mambo yafishayo, lakini haya yapasayo ufalme wa Mungu haujihusishi nayo. Wito wa Yesu basi, mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Tunaenda kumwomba Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Simama mahali ulipo. Ninatamani nizungumze na moyo wako katika lugha ya pekee sana. Ninatamani niseme nawe katika hisia ya pekee sana. Yesu Kristo anakuita leo. Itikia wito wa kuombea watendakazi. Mavuno yanaanza kuharibika. Umeshindwa kwenda? Hapana. Ninaposema nayarudia maneno haya kwamba nitakwenda kwa kujihusisha, wito huu hauna udhuru aina yoyote. Kama huwezi kutembea, tambaa. Kama huwezi kutambaa, ruka ruka. Kama huwezi kuruka ruka, buruzika. Hakikisha kuna mjongeo, kwa maana iko kazi inakuhitaji. Hakuna udhuru kwamba mimi ni mwanafunzi, mimi ni mfanyakazi.
Hakuna udhuru wa namna yoyote kwamba mimi nimelazwa, niko hospitali. Yupo nesi ambaye hamjui Mungu anakuchoma sindano, mchome sindano pia, mwambie ufalme wa mbinguni umekaribia. Taja jina la Yesu mahali popote. Panahitajika wakala wa haki na uzuri. Je, uko tayari kulinyanyua bango? Uko tayari kuandika upya maisha yako? Uko tayari kufuta maneno waliocholachola kwenye kibao cha bango lako? Uko tayari kuwa na mabadiliko katika maisha yako? Nyosha mkono wako juu. Mwambie Pasta, niko tayari kufuta mabango, kufuta maneno yote katika bango la maisha yangu. Wamekuita mzinzi, tunataka kufuta. Wamekuita mwizi, tunataka kufuta. Wamekuita kahaba, wamekuita mchawi, tunataka kufuta. Jambo la pili, ukiwa umedumu kunyosha mkono wako, je, yuko mtu katikati yetu anasema, Pasta, kwa hapa nilipofika hakika ninahitaji mwanzo mpya kwa njia ya ubatizo. Nidhihirishe mbele ya watu ya kwamba nimeanza upya na bango langu linaanza kuandikwa upya. Tafadhali usisite kusogea. Tunahitaji kumkiri Yesu hadharani. Sogea wachungaji wanapokuja kwa nia ya kutupokea. Nitakuwa na makundi mawili. Wapo wanaohitaji maombi maalum ya kuanza upya maisha yao, kufuta mabango katika maisha yao. Tuko katika sikukuu za upatanisho, Yom Kippur, wakati ambapo tunaanza upya kwa njia ya ubatizo, tunaanza upya kwa njia ya toba. Wanaohitaji ubatizo njoo. Na wale wapendwa wetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya television, ninakusihi unapojitoa hapo ulipo, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato mahali popote. Ukifika waambie, mimi ni mgeni, ninahitaji huduma ya kanisa lenu. Watakupokea, watakuhudumia, watakubatiza. Haijalishi uko wapi, kanisa la Waadventista wa Sabato linapatikana mahali pote. Kama hutashindwa kupata, tafadhali fuatilia mawasiliano yanayopita chini ya video hii. Wakati ambapo hawa wenzetu wanajitoa hapa, fuatilia mawasiliano yanayopita chini ya televisheni yako. Chini ya televisheni yako yapo mawasiliano. Ukiwapata hawa, wanaweza wakakusaidia katika toba, wanaweza wakakusaidia katika chapisho jipya ya bango lako. Anahitajika wakala. Anahitajika wakala. Tunapotafakari maneno haya, tunaenda kuwa na ubatizo. Wapo watu ambao yeye kwa dhati yake, shusha mkono, amerudi nyuma, amerudi nyuma na anatamani kupiga hatua kwenda mbele zaidi. Huenda ameacha kusali au anaendelea kusali lakini ana mzigo. Ninahitaji watu wa namna hiyo. Nina ombi special kwa ajili yao. Usisite kusogea. Kuna jambo la msingi unatamani kuombewa, kuna jambo la msingi unahitaji mashauri, tafadhali njoo. Njoo nakuita. Njoo, sogea mbele. Sogea mbele. Utasimama nyuma ya mafundi mitambo wetu. Pastor ataratibu hili nyuma ya mafundi mitambo wetu. Msije huku, hapata tutosha. Huku mbele waje wanaohitaji kubatizwa tu. Ulibatizwa ukaanguka na umetambua ya kwamba unahitaji kuinuka, tafadhali njoo. Usiogope macho ya watu, ogopa jicho la Kristo. Usiogope macho ya watu, ogopa jicho la Kristo. Tafadhali njoo. Hawa wanaohitaji maombi maalum, anaumwa kwa muda mrefu, anasumbuliwa na mambo fulani kwa muda mrefu, tafadhali njoo nyuma ya fundi mitambo, panga mstari wako. Huenda ni matatizo kazini mwako, tunaenda kuandika bango jipya. Huenda ni matatizo katika ndoa yako, tunaenda kuandika bango jipya. Huenda ni changamoto katika jamii yako, tunaenda kuchapisha bango jipya. Na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, Tafadhali fuata mawasiliano hayo, tupigie sisi au wapigie hao walioko karibu, au nenda kwa kanisa la Waadventista wa Sabato waweze kukusaidia jambo lako. Ni wakati ambao tunakimbizana sana na muda. Shetani anasema nina muda mchache, nina muda mchache. Hauna muda mrefu rafiki, hautachukua miaka mingi hapa kwamba nikifikisha miaka 40 nitajiunga na kanisa. Hapana, wito huu ni wa leo, unahitajika leo. Pasa, wachungaji wenzangu ambao nimeambatana nao hapa, tafadhali mje ili tukabidhi kusanyiko hili kwa namna ya pekee sana. Wachungaji wote tafadhali mje ili tukabidhi kusanyiko hili kwa namna ya pekee sana. Wote tunajiandaa na huduma ya kubariki watoto. Endelea kumwandaa mtoto wako. Naomba vitendea kazi kwa ajili ya kuombea kusanyiko hili. Pasta, watu hawa wanayo mizigo yao. Ombi lako likashushe mizigo yao. Watu hawa wanayo mambo yao. Ombi lako likatatue shida katika maisha yao. Lakini jumla ya yote, hawa watu wamechafuliwa, wamechafuana sana. Tafadhali ombi lako likaandike maneno mapya ya kwamba ameokolewa kwa imani, amepatikana kwa neema, na tangu sasa ni wakala wa Kristo. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana wa leo kwa ajili ya ujumbe unaohitaji sisi tuwe bango, bango litakalosomwa na watu wote wanaoona, ili ya kwamba watakapoliona bango wakuone wewe kupitia maisha yetu. Yesu wa mbinguni, asante kwa ajili ya ujumbe huu unaotuambia popote pale tulipo tuhakikishe jina lako linainuliwa juu na watu wako wakapate kuokolewa pamoja na sisi. Mchana wa leo wapo wabatizwa, watarajiwa wa ubatizo ambao wamejitoa, wanatamani siku ile ya Jumamosi ubatizo utakapokuwa ukifanyika Yesu, siku ile ya Ijumaa kama ni Ijumaa, nao wawe miongoni mwa watakaobatizwa. Tunawaweka mikononi mwako Yesu, ili ya kwamba muda utakapofika watu wako wanapobatizwa kwa maji mengi, uwabatize kwa Roho Mtakatifu. Mkutano huu tunauweka mikononi mwako. Watu wanaungama juu ya dhambi zao, kila mmoja anajua dhambi ambalo linatesa moyo wake. Kubali kuwa msamaha kwa kila mmoja wetu. Endelea kutubariki, na wachungaji wanapoendelea kuomba, unganisha maombi yetu na uyajibu sawa na mapenzi yako. Tunayaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatupenda. Sante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye kila siku unapitisha rehema yako, na rehema hii unatutafuta katika maisha yetu. Mchana wa leo tumesikia neno lako likizungumza katika fahamu zetu, likizungumza katika akili zetu. E Mungu wa mbinguni, mtumishi wako kazungumza na sisi, Mungu wa mbinguni, tukasikie mara mbili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mbele yetu nao watu ambao wamejitoa na kuikubali imani na wanakubali wewe kama udhihirisho wa nje wa hali yao ya kiroho kupitia njia ya ubatizo. Mungu wa mbinguni, nenda ukawasaidie. Uchaguzi ambao wameuchagua, Mungu wa mbinguni, ukufanye thabiti ndani ya mioyo yao, yote akafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Lakini kwa namna ya pekee, Mungu wa mbinguni, kuna washiriki ambao wamesogea mbele, wanakiri ya kwamba wamekuja mbele zako Mungu wa mbinguni, wakikiri ya kwamba wewe ni Mungu peke yake na hapana Mungu mwingine. Na kwa sababu hiyo wamekuja na mahitaji yao. Wengine wana changamoto za kiafya, changamoto za magonjwa, changamoto za kifamilia, changamoto za kiuchumi. Zote Mungu wa mbinguni nazikabidhi katika mikono yako yenye nguvu. Wewe Mungu wa mbinguni uketie mbinguni, ukae katika kiti cha enzi, uliyetukuzwa sana na ukae juu na wenye uwezo kuliko miungu yote. Tumekuja kwako Mungu wa mbinguni, nenda ukatusikie na ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Wana binti zako wanapokuwa wanaendelea kukulilia na kuleta mahitaji yao, Mungu wa mbinguni, nenda ukawasikie. Tunajua wewe huwa uchelewi wala uwai, ila unajibu kwa wakati. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, nenda ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba machache tukiamini utajibu. Mchungaji anapoendelea na maombi, Mungu wa mbinguni kaunganishe maombi yetu yote ukayajibu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba yetu uliye mwema, Mungu na Yesu Kristo rafiki mpendwa, umetupatia majina mazuri wakilishi ya tabia yako. Umetuita sisi ni nuru, chumvi, barua, manukato na mabalozi. Hata hivyo tunasomwa na jeshi kubwa la walimwengu kama bango wakilishi kwa tabia yako. Wakati mwingine watu wengine wameshindwa kukuona Kristo, maana bango linalosomwa halionyeshi mvuto mzuri unaowakilisha vyema. Lakini kwa ajili ya neno lako watumishi wako wamesimama wakihitaji Kristo, Roho wako Mtakatifu afanye usafi wa pekee, ili tabia zetu wote sisi tuliosimama hapa zikuwakilishe Kristo vyema katika ulimwengu. Watu wengi wayaonapo matendo yetu mema wakutukuze wewe siku ya kujiliwa. Sasa gusa maisha ya kila mmoja, watu wazima, wanaume na wanawake. Endelea kuwafanyia usafi wa kubadilisha tabia, na ili ya kwamba katika mabadiliko hayo kila wazo, neno na tendo litakalotoka katika vinywa vyao lifae kuwafanya watu wa kurejelea Kristo Mwokozi. Hata sasa liko kundi la watu wamejitoa mbele zako kwa ajili ya ubatizo. Ninaomba Kristo waongezee imani, watakapotimiza haki yote kwa njia ya ubatizo, wasimame wakishinda majaribu na changamoto zote. Mkono wako unaobariki, bariki kutano hili na mnenaji wa hotuba za leo. Tunapofikia mwisho wa ibada hii, tembea na kila mmoja ukatuongoze katika kila hatua. Mapenzi yako yatimizwe kwa jina lako Yesu. Amina.
Amen. Amen.
Si turudi katika nafasi zetu, huku wao wanaoenda nyie mliojitokeza kwa ajili ya ubatizo, rudi. Rudi, wachungaji wazungumze nanyi pale kwenye meza yao. Niwatakie mchana mwema katika miisho ya vipindi hivi. Amen.
Watu wa Mungu tukae tutulie, kwaya itakuja kuimba hapa wakati tunaondoka.
Zamu yangu itakapofika, nitakaposimamishwa hukumuni, kujitetea niliyofanya katika maisha yangu, maana kila tendo nilotenda, lililo la wazi pia na la siri, likiwa jema au ni baya, yote yataonekana. Zamu yangu itakapofika, nitakaposimamishwa hukumuni, kujitetea niliyofanya katika maisha yangu, maana kila tendo nilotenda, lililo la wazi pia na la siri, likiwa Jema au ni baya, yote yataonekana. Nitasema moja siku ile jina langu litakapoitwa. Bwana wangu ninaomba, tangu sasa niwezeshe nishinde. Nitasema moja siku ile jina langu litakapoitwa. Bwana wangu ninaomba, tangu sasa niwezeshe nishinde. Nafasi uliyo nayo sasa, ndugu yako pasa uitumikie. Ungame na usamehe, ewe rehema ingali bado. Na kama hautabadilika kuacha mabaya na kutenda mema, utaipoteza haki yako na pia kuangamia. Nafasi uliyo nayo sasa, ndugu yako pasa uitumikie. Ungame na usamehe, ewe rehema ingali bado. Na kama hautabadilika kuacha mabaya na kutenda mema, utaipoteza haki yako na pia kuangamia. Utasimamaje siku ile jina lako litakapoitwa? Omba Mungu akulinde uyashinde majaribu ya dunia. Nitasimamaje siku ile jina langu litakapoitwa? Bwana wangu ninaomba, tangu sasa niwezeshe nishinde. Utasimamaje siku ile jina lako litakapoitwa? Omba Mungu akulinde uyashinde majaribu ya dunia.